Ni Jumapili ya tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa. Tunakutana kunako rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi Jumapili leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi akerwa wizi kweupe, ni baada ya kupokea ripoti ya CAG, aitaka mamlaka kudhibiti rushwa ijitathmini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika bilionea mwingine wa Tanzanite apatikana, serikali yajenga Tanzanite City. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Majaliwa ashukuru Japan misaada inayoboresha maisha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Mabalozi Samia amekuza diplomasia ya uchumi, habari katika ukurasa wa 20. Wabunge watoa agizo usalama wa chakula, habari ni katika ukurasa wa 5, huku gazeti Habari Leo likiandika 600 waliofaulu sayansi wanufaika na Samia Scholarship, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Ndugai, viongozi tuepuke fedheha, ni wale wa kuchaguliwa na wananchi, awataka kujitathmini ili kukwepa aibu, Batia Lema uwapigilia msumari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi Jumapili ya leo limeandika matumizi ya ugoro kama mbadala wa tendo la ndoa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika mzigo wa bosi mpya magereza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi Jumapili ya leo limeandika upekuzi wafanyika Kigogo TRC, polisi kimya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika kulia ni udhaifu, basi kwa wanaume ni faida kubwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Gazeti Mwananchi likiandika alivyosota kwa miaka 15 kabla ya kuwa bilionea, habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mbuyu ulivyoua wapenzi kikatili, majirani wasimulia walivyoshuhudia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mchimbaji mdogo anasajili ile Tanzanite la bilioni 2. Habari inaendelea kwa urefu zaidi kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika shehena mahindi yazuiwa mpakani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. DC anusawizi dawa, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Nipashe limeandika RC Mtaka agiza sensa ifanyike usiku mchana. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Simba Sports Club yakataa kumwachia Onyango. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Daraja la Magufuli ujenzi wa kasi viwango, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 ikisema mhandisi ataja kazi zilizofanyika, asisitiza mradi utakamilika kwa wakati, vifaa vipo na wataalamu wapo. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika filamu ya Royal Tour yaingia tuzo ya dunia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwinyi achukizwa wezi wa mali za umma kutanua bila kukamatwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mabodi Azim Dewji wapongeza uratibu wa sensa ya watu na makazi. Habari Ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Njia bora ya kujikinga na saratani, kuimarisha kinga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tanzanite yampa Kawishe ubilionea, apata vipande viwili vyenye kilo 3.54 na kilo 1.48 vyote vikiwa na thamani ya shilingi bilioni 2.2. Kawishe anakuwa mtu wa pili kuwahi kupata vipande vikubwa vya Tanzanite baada ya bilionea Saninu Laizer. Habari ni katika ukurasa wa 4. Majaliwa kuteta na waziri mkuu wa Japani mkutano wa TICAD. Habari ni katika ukurasa wa 5. Watano mbaroni tuhuma kuiba mafao ya wastaafu. Habari katika ukurasa wa 5. Makarani waliorekodi video wakati wa sensa kitanzini. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili limeandika hii vita si mchezo, Okra Chama kazi ipo, Aziz Ki Mayele wote wapelekwa fukweni. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika katisha, kocha Zoran ashinda mechi mbili na kuongoza msimamo TPL. Wakati likiandika hashikiki, kocha Nabi ameongoza Yanga mechi 39 za ligi bila kupoteza. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Stars pigeni hao twenzetu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Exclusive Kiombo nilisaini SBS nikaitamani Simba Sports Club. Habari katika ukurasa wa 14 na ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika Man United inagawa dozi tu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ndani Oscar Akaro, Simba ya testi mitambo ya CAF, Mtibwa ya nasa kipa mpya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kwa gazeti Mwanaspoti likiandika kufuzu chana leo Jumapili, Tanzania versus Uganda saa 10 kamili jioni, uwanja wa Benjamin Mkapa. Huku gazeti hili pia likiandika Premier League leo Jumapili ni Aston Villa versus West Ham saa 10 kamili jioni, uwanja wa Villa Park. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Sport Extra mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba Sports Club yapiga hesabu kali CAF, mipango ya soko kitaalamu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika kocha Nabi apewa masharti Yanga Sports Club. Gazeti hili pia limeandika Zoran apiga mkwara mzito Simba, mastaa kazi wanayo. Lakini pia gazeti hili limeandika Taifa Stars ipo tayari kuivuruga Uganda. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Raha burudiko tosha lenyewe limeandika Morrison azua jipya Yanga, Mayele Aziz Ki apewa Azam FC. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba siri nzito Sudan. Huku gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni Azam FC yaifanyia umafia Yanga, Stars vs Uganda do or die. Lakini pia gazeti hili limeandika Dodoma Jiji ya mtaka Onyango. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Raha. Sport Raha kimataifa limeandika Manchester United yaua Liver 9-0. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Raha. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.